Rais Dr. John Magufuli ametoa shilingi milioni 260 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za askari 13 zilizoungua moto jana na kusababisha askari 44 kukosa makazi mkoani Arusha. Akizungumza jijini Arusha, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ametembelea eneo hilo na kusema kuwa Rais Dr. John Magufuli ametoa fedha hizo na kuagiza ujenzi wa nyumba ukamilike katika kipindi cha mwezi mmoja ili askari wapate makazi yao.
Ule nimwambia Mheshimiwa Rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu hili swala. Kwa hiyo amenielekeza kuja mara moja kuangalia eneo la tukio, na ametoa jumla ya shilingi milioni 260. Leo hii asubuhi zimeshaingia kwenye akaunti ya polisi milioni 260 kwa ajili ya kuhakikisha hili jengo linajengwa haraka sana. Na ameelekeza kwamba likamilike kwa muda wa mwezi mmoja, lazima likamilike, na hiyo tutaifanya kwa mara moja. Tutashirikiana na wenzangu kuona kwamba tunajenga haraka sana ili hii nyumba iweze kukamilika, jengo liweze kukamilika. Lakini pia kwenye ofisi yangu kila familia tutawapa milioni moja moja kwa ajili ya kujikimu kwa siku mbili tatu wakati wana stabilize. Lakini na sisi tumeongeza milioni 40 kutoka ndani ya jeshi la polisi kwa ajili ya ujenzi, kwa maana kwamba kwa milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa hili jengo.
Pia amesema kwa upande wa jeshi la polisi wametoa shilingi milioni 40 kwa ajili ya kuchangia ujenzi huo pamoja na kila familia kupata shilingi milioni 1 kwa ajili ya kujikimu. Amewaomba watu wenye nia ya kuchangia ujenzi huo wa nyumba za askari kuwasilisha michango yao kwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Amesema jeshi la polisi limepokea kwa masikitiko askari hao kupoteza mahali pa kuishi na wanatakiwa kutambua kuwa tukio hilo ni la bahati mbaya.